Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Big thanks kwa ambaye umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Welcome back again. Tuko na Adam Mchomvu, miongoni mwa watangazaji wakubwa kabisa ambao wana heshima kubwa katika tasnia ya habari kutoka hapa nchini Tanzania. Ni mtangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM ambacho kinarushwa kuanzia saa 7 kamili za mchana mpaka 10 kamili za jioni. Zungumza. Welcome back again. Adam Mchomvu kuna kitu ambacho amekizungumza kimefumbua macho na masikio ya watu wengi sana kusema oh yeah, iko hivi kumbe. Tumekuwa tukijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Clouds hawachezi nyimbo za WCB? Ni swali ambalo hata mtoto ambaye akiamka leo atauliza, kwa sababu ni nyimbo ambazo ziko trending, ni nyimbo ambazo ni nzuri kuzisikiliza, but why Clouds hawachezi nyimbo hizi? Ni swali ambalo tumejiuliza takriban ni kama mwaka mmoja na nusu, na hatimaye leo tumeweza kupata majibu kupitia mtangazaji mkubwa sana wa kipindi cha burudani kutoka Clouds Media Group, Mr. Adam Mchomvu. So taarifa imewekwa wazi, tumejua kumbe sababu ni nini, kwa nini hawachezi nyimbo za WCB. Nao tumefahamu. Nikukumbushe, watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, wakitupa lawama upande wa Clouds, wakisema kwamba Clouds ni wanyonyaji, wakisema Clouds ni watu ambao tunasema kwamba friend benefits, si ndio? Mtu fulani ambaye yupo kwako kwa ajili ya kitu fulani, not yupo kwako kwa ajili ya kukusupport kufika sehemu fulani, lakini anajua kwamba kuna kikubwa ambacho atakichuma kutoka kwako. So ni lawama nyingi sana ambazo wamekuwa wakitupiwa Clouds na kuambiwa kwamba ni wanyonyaji nini na nini na nini na nini, lakini ni story ambazo zimekuwa zikizungumzika sana mitaani kupitia wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, wasanii wa hip hop, wasanii wa R&B, wasanii sijui wa nini, wa muziki wa aina nyingine, wamekuwa wakizungumza sana hizo story. Lakini story kubwa imekuwa ni kwa nini Clouds hawachezi nyimbo za WCB. Sasa Adam alikuwa na interview na Omi, na kitu kikuu amezungumza vitu vingi sana, lakini miongoni mwa swali ambalo Omi alimuuliza, anaweza labda kutuambia ni kwa nini media yake ambayo anaifanyia kazi na yeye akiwa kama presenter, haswa katika kipindi cha burudani ambacho ndio kipindi ambacho huwa kinapiga sana nyimbo. Asilimia kubwa vipindi vya burudani ndio huwa vipindi ambavyo vinaubeba muziki. Hilo liko wazi. So ni swali ambalo lilikuwa lina umuhimu sana kumlenga yeye kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kile kipindi cha XXL, akiwepo yeye, Kennedy Dozen pamoja na Mami Sudi Brown pamoja na kina Perfect, si ndio? Sasa lile swali liliulizwa hivi: Adam, unaweza kutuambia ni sababu gani media yako haichezi nyimbo za WCB? Kitu ambacho alikijibu akasema, unajua siwezi kuingilia management yangu, lakini kitu ambacho mimi nafahamu kiko hivi. Hatimaye Adam akatueleza akasema kwamba kuna siku meneja wa Diamond Platnumz alimposti aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group, the right Mr. Ruge Malila Mutahaba. Alimposti, alivyomposti akasema kwamba yani we jamani, ningekuchana ila umshukuru Kusaga, yani ningeweka wazi kila kitu. So kile kitendo kilimkwaza pia Adam, so akaona kwamba ajiweke pembeni kwa sababu walikuwa ni washikaji zake, akaona ajiweke pembeni nao ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu kubwa ambayo anajibu anasema hata mpaka kufikia Ruge anafariki hakujua kama waliwahi kuelewana. Iko hivyo kitu ambacho amekisema Adam. Sasa sababu kwa nini wakaacha kucheza, akasema kwamba yani unajua yule ni mkurugenzi, ni bosi. Sasa kama bosi anaambiwa kwamba yani we jamani ningekuchana ila mshukuru Mr. Joe Kusaga. Kile kitendo kiliumiza sana media nzima na kiliwafanya kama vile wao nahisi walizuiwa kucheza zile ngoma. Na wacha nikukumbushe sababu kubwa ambayo Adam ameisema, kama unakumbuka na ukiwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao utaweza kufahamu hiyo siku ambayo Sallam SK aliwahi kuposti hiyo posti. Nakumbuka kipindi Salamu anaposti lilikuwa ni lile vuguvugu la Diamond Platnumz pamoja na Ruge kukosana, kama unakumbuka. I think ilikuwa ni mwaka 2017 mwishoni, baada ya marehemu Ruge Mutahaba na Diamond Platnumz kukosana.
Stories zikawa nyingi katika mitandao, sijui Ruge anamnyonya Diamond, sijui Ruge amekuaje. Na nikukumbushe tu kwamba Ruge ndiye alikuwa meneja mkubwa wa Diamond Platnumz. So mapato mengi ya Diamond alikuwa anaenda kwa Ruge, alafu Ruge ndo anamgawia Sallam SK pamoja na Babu Tale. So Sallam SK na Babu Tale ikasemekanaga kwamba wameamua kumfitinisha Ruge na Diamond Platnumz ili kile kipato kiwe kinaenda moja kwa moja kwao, not kupitia kwa Ruge, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama Ruge anachukua percent kubwa. Umeona eh? Sasa baada ya ile vuguvugu kwamba sijui nini Ruge ana nini, Diamond na Ruge wamekosana, Diamond akana posti zile caption zake kama anamchana mtu ingawa amtaji jina, kwa sababu Diamond hakuwahi kumtukana Ruge hata siku moja mpaka Ruge anafariki, si ndio? Sasa Sallam akaposti akasema, yani we jamaa, yani nikirudi hapa mbona, yani nikirudi hapa nakuja na kila habari yote. Sallam akaposti katika ukurasa wake wa Instagram. So watu tukakaa ile attention tunasubiri ambacho Sallam ataleta. So tulikaa baada ya muda tukajua labda Sallam atakuja kuchana kitu. Hata hapo Sallam akaja kuposti akasema kwamba yani we jamaa, mshukuru sana Joe Kusaga, ameniambia niachane na hizi mambo, so nimeamua kuziacha na nimeamua kukaa kimya. Watu wakasema Sallam, Sallam unazingua wewe, sisi tunatarajia tuone kitu ambacho kimekuwa nani, alafu wewe unakuja kusema sijui kwamba nini unamshukuru Joe Kusaga. So Joe Kusaga ndo nani, ndo amekuzoea kusema. Basi ndo sababu kubwa ambayo Adam amesema kwamba iko hivyo. Nilikuwa nakukumbusha tu kitu ambacho kilitokea kipindi hicho. That time ilikuwa ni mambo moto kabisa, nakumbuka. So baada ya pale ndo rasmi nyimbo za WCB zikaacha kuchezwa Clouds FM. Hiyo ni sababu ambayo tumepewa na mtangazaji nguri kabisa, mtangazaji mkubwa kutoka katika kipindi cha XXL cha Clouds FM, Mr. Adam Mchomvu. So habari iko hivyo, lakini hawakuishia kuzungumza hicho tu, kwa nini nyimbo hazichezwi, lakini amezungumza vitu vingi sana. Kuna swali ambalo Ome amemuuliza, ni swali kubwa mno. Akamwambia kwamba sawa hawachezi nyimbo, lakini walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, na kwamba kuna tamasha ambalo lilikuwa ni Dubai ambapo waliwahi kumlipia sijui tiketi wakampa shavu. Adam amesema hapana, hawajawahi kumlipia. Adam alikuwa ameenda tu, so alivyokutana kule na anaona ni Watanzania wenzie, akaamua kushow nao love, akawa pamoja na maisha mengine akaendelea. Umeona eh? Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo ameulizwa, akaulizwa kuhusiana na kwa Diamond Platnumz, ni sawa si kwamba wanacheza labda nyimbo zake wanasapoti, lakini ni kitu gani ambacho kama akichagua wimbo wa kuuzungumzia pale WCB kwa wimbo wa Diamond Platnumz atazungumzia wimbo gani? Kitu ambacho amejibu Adam, watu wengi wamekuwa shocked kusema kwamba labda angejibu hizi nyimbo za sasa hizi ambazo Diamond anatoa, labda angetoa nyimbo kali kwa Diamond sasa hivi ambayo alikuwa nayo, labda Baila ile I Miss You, Jibebe labda angeizungumzia, au ngoma zingine za Diamond ambazo amefanya ambazo labda zipo katika ile albamu yake Boy from Tandale. Lakini alichojibu Adam amesema kwamba ataweza kuuzungumzia wimbo wa Nitarejea. Ni wimbo ambao aliufanya since way back, ni zamani kitambo, kipindi anatoka, kama unakumbuka, alishirikiana na yule mwanadada Hawa ambaye aliugua, Diamond akaweza kumpeleka kule India kwa ajili ya matibabu, na amesema kwamba ule wimbo yule dada ambaye aliugua ule ambao walishirikiana. So kwa wimbo bora kwa Adam kwa nyimbo zote za Diamond Platnumz ni Nitarejea ambaye alimshirikisha Hawa, kama unaikumbuka. Ni miaka imepita, lakini huwezi kupingana na mawazo ya mtu kwa sababu ni mtu ambaye anausoma muziki, anauelewa muziki na hata pia anafanya muziki. Tunafahamu kwamba ni msanii, so anaelewa ni kitu gani kikubwa ambacho kipo ndani yake, umeona eh? Kwa hiyo kusema vile afu ni wimbo wa zamani, hatuwezi kushangaa sana, sababu ni mtangazaji ambaye anajielewa, ni mtangazaji ambaye akikwambia nyimbo yako mbaya itazame vizuri, yaweza kuwa ina ubaya kweli na anaweza kukusaidia ukapita hapa na hapo ukaweza kurekebisha. Lakini kuna swali kubwa lingine ambalo aliulizwa kwamba akasema hapo hapo akaongezea akasema kwamba wimbo ni mzuri lakini kuna vitu vingine ambavyo vya kurekebisha. Ameuliza swali kuhusiana na ikitokea anatoa tuzo ya msanii bora wa hip hop kati ya Nikki Mbishi na Nikki wa Pili, atampa nani? Akasema atampa Nikki Mbishi. Na unajua Nikki wa Pili ni nani? Ni chawa wake, tunasemaga hivyo. Ni mtu ambaye ana ukaribu sana na Adam Mchomvu kwa sababu Weusi na Clouds wako karibu sana, lakini pia ukiangalia wanakotoka Weusi ndipo anapotoka Adam, Arusha AC. So kama anatoka ACT pia tulitegemea labda angesema nani, angemsema Nikki wa Pili, lakini amemsema Nikki Mbishi kwa sababu Nikki Mbishi he's a real talent katika hip hop. Mr.
Yake anavyoiandika sema, akasema tu lile jina lake la pili la ubishi kama ndo huwa linazingua. By the way, angempa Nikki Mbishi, lakini kama ambavyo unajua mi pia namrespect Ommy. Ommy ana maswali fulani vyoga ya kichokozi, lakini anakuwa ni maswali mob sana, afu maswali konki. Kuna swali amemuuliza Adam Mchomvu akamwambia kwamba hivi ikitokea unataka kutoa tuzo ya mwimbaji bora wa R&B kati ya Diamond Platnumz na Alikiba utampa nani? Adam amekuwa dhahiri shaili, amekuwa wazi, akasema atampa Alikiba. Akaulizwa why Alikiba na si Diamond Platnumz au si mtu mwe, si kati ya watu wawili, why Alikiba si Diamond Platnumz? Akasema lazima nimpe Alikiba kwa sababu cha kwanza Alikiba ana sauti, cha pili Alikiba anajua kuimba, cha tatu akisimamia mistari anasimamia mistari kweli, alafu Alikiba ana respect. Umeona eh? Hicho ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumza. Nakumbuka actually hata mzee Upako aliwahi kusema Alikiba ana nidhamu ingawa ni kama ana kiburi fulani hivi. Sasa akasema kwamba Alikiba ana nidhamu, lakini mbali na yote hayo Alikiba ametuliza akili. Jamani, si mimi, ni maneno ya Adam Mchomvu ambaye ameyasema kipindi anafanya interview na Lil Ommy. Akasema kwamba Alikiba ana nidhamu. Akasema Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, ana media, ana nini, anafahamika duniani, lakini apunguze wenge. Akasema Adam Diamond apunguze wenge. Akasema kwamba ana wenge. Miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea akasema ana wenge ni ile interview ambayo alisema kwamba yeye hategemei media, yeye hategemei chochote, wewe hata kama ukimfungia nyimbo zake, wewe hata kama ukifunga kutokucheza nyimbo zake ajali wala nini. So akasema kwamba apunguze wenge. Unajua hakuna msanii ambaye hategemei media. Unaweza kusema sitegemei radio na TV, lakini unategemea Instagram, unategemea YouTube. Hizo ni social media, ni part ya media, si ndio? Si media rasmi kama ilivyo radio na TV, lakini ni social media. Sasa bila zile media kukupush wewe utafika wapi? So ni kitu ambacho alijibu akasema kwamba akipunguza wenge atafika mbali zaidi ya alipo, kwa sababu yupo sehemu fulani nzuri na anaiwakilisha vizuri taifa la Tanzania, lakini apunguze wenge. Ila kwa kura yake au tuzo yake angempa Alikiba, na Diamond ni mwanaye, amesema si kwamba kwa sababu eti sijui ule kutokucheza nyimbo na nini, akasema hapana, ni mwana na anamheshimu, lakini akipunguza wenge anaweza kampa tuzo yake, ila kwa tuzo yake anaipeleka kwa Alikiba kwa sababu Alikiba ametuliza akili, ana sauti, ana mashairi matamu na ana vitu vizuri. So iko hivyo, kitu ambacho ametuletea Adam Mchomvu ni hicho. Nikasema si mbaya nikishare na wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV ili uweze kupata kile ambacho kimezungumzika, kwa sababu ni miongoni mwa maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza sana. Kwa nini Clouds FM haichezi nyimbo za Wasafi? Hatimaye leo tumejua nyimbo za WCB hazichezi kwa sababu gani. So iko hivyo, kwa ambaye alikuwa anataka kufahamu ni kwa nini nyimbo za WCB hazichezwi Clouds FM, kupitia Adam Mchomvu ambaye ni mtangazaji mkubwa sana wa kipindi cha XXL cha Clouds FM, ameweza kutufahamisha na tumeweza kujua. So big thanks kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Shout out kwa ambao umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali, and welcome back again katika YouTube channel yako ya mastori mengi utakuwa unayapata hapa. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma, nikwambie tu hivi, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.